Unajua, tukirudi katika elimu ya Mungu, Mungu ametutuma watumishi wake kuhubiri Injili.
You know, if we come in this knowledge of God, God, He has sent us as His servant to preach the gospel.
Na mtu anayehubiri Injili hahitaji kupelekewa kucha.
And a person who preaches the gospel, he doesn't need to be taken a nail.
Mtu anayehubiri Injili hahitaji kupelekewa nywele, kwa sababu Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu.
A person who preaches the gospel, he doesn't need the hairs. Because the gospel, it is the power of God that brings salvation.
Mtu kupata wokovu hatakiwi kusalimisha kucha zake wala nywele zake, hazihusiani chochote na nguvu ya Mungu iletayo wokovu.
If a person gets a salvation, he can take his nails, no need of those things. Any part solely with the power of God that brings salvation.
Huo ni uchawi kama ulivyo uchawi mwingine.
Those are witch doctors and witchcraft.
Huo ni uganga kama ulivyo uganga mwingine.
Those are witch doctors as a witch doctor.
Huyu mtu anahitaji hivi vitu
This person, he needs these things
avipeleke kule anakopata hizo nguvu zake.
so that he'll take them to the place where he's doing this.
Ninawaambia kitu cha kweli.
I'm telling the truth.
Lakini sio hilo tu. Kwa kupeleka hivyo vitu, wewe unayepeleka umejitoa kafara.
Not only that, by taking these things, you that is taking those,
Umejitoa kafara.
you have been given yourself as a sacrifice.
Unajisalimisha katika madhabahu ambayo anaitumikia huyo mganga wa kienyeji au huyo mtu anayejiita mtumishi, lakini ni mtumishi wa nyoka.
You surrender yourself in the altars that is serving that witch doctor who is calling himself, he is the servant of the devil.
Sio mtumishi wa Mungu ninayemjua, au ni mtumishi wa Mungu herufi ndogo.
He's not a servant of God that I know. Oh, it is the calling servant of God.
Lakini kupeleka hivyo vitu ni jambo la hatari sana.
If you take those things, it is a very dangerous thing.
Leo tunawafanyia watu deliverance kwa sababu walipokuwa bado hawamjui Mungu, wakiwa gizani, walipeleka vitu hivyo, wakajitia chini ya mamlaka ya wakuu wa giza na mashetani na miungu.
Today we are doing deliverance to people because when they didn't know God, when they were in the darkness, they bring forth those things. And they were under the authority of the demons and the authority.
Leo wanakuja kanisani wanaombewa.
Today they come to church, they're being prayed.
Sasa leo kanisani ndio panakuwa mahali pa kukusanya hivyo vitu.
Today the church have become a place where they sell.
Vinapelekwa wapi?
Where are they taking these things?
Mgeukie mwenzako, mpe mkono, muulize hivi, huyu mtumishi hivi vitu anavipeleka wapi?
Turn to your neighbor and say, is it true this servant of God, where does he take them these things?